Katika maisha yako umezungukwa na vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha shida, maumivu na uchungu. Kipindi cha pili ni kipindi cha raha, furaha na starehe. Hivyo ni vipindi viwili ambavyo vimezunguka katika maisha yako. Ili uweze kuvifaidi hivi vipindi vyote viwili, una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na busara na kutumia busara. Unapoitumia busara katika maisha yako, inakufanya uishi maisha ya furaha, raha na amani katika kipindi cha shida. Wakati watu wengine wote wanateseka na kuumia, lakini kwa sababu ya busara uliyokuwa nayo, basi busara itakufanya uwe na raha na raha katika nyakati za shida. Ukiwa na busara katika maisha yako, basi hiyo busara itakusaidia wewe uweze kufanikiwa katika mahusiano, katika uchumi na katika uongozi. Kazi kubwa ya busara ndiyo ambayo inasababisha watu wawe na furaha. Ukiwa kiongozi ambaye una busara, basi utavutiwa na watu wengi. Watu wengi sana watatamani kuwa jirani na wewe. Watu wengi sana watakuwa na mvuto na wewe. Watu wengi sana watajisikia raha pale ambapo wanaongozwa na wewe. Kwa hiyo kuna wakati ambao uongozi wako utaisha, lakini bado watu watatamani wewe uendelee kuongoza. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya busara uliyokuwa nayo katika maisha yako. Busara uliyokuwa nayo ndiyo ambayo itakuwezesha wewe usiingie katika mitego ya watu. Hata ukiingia katika mitego ya watu, unatolewa mapema kwa sababu tu ya ile busara uliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwenye maisha yako ni lazima na hakikisha unapata busara katika maisha yako. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii. Mwenyezi Mungu akubariki.